Manzese sisi tumetawaliwa na dubwi dada, linaitwa dubwi. Hilo dubwi hatari. Tena tena hatari haswa. Maana ukiachiwa hela, ushukuru Mungu mume akija kukuta chakula. Yote tunaimalizia kuidumbukiza mule. Ndo habari ya mjini saizi huku Manzese. Tumetawaliwa na dubwi mpaka tumevurugwa. Hatari.
Lakini sinasikia michezo ni ya wanaume.
Hata wanawake tunacheza saizi, kuna kwani kuna wanawake sisi hatutaki hela. Na sisi tunataka ile hela. Kama wanatafuta hela sisi tunatafuta, si wamesemaga 50 kwa 50. Tunapambana nao humo humo.
Kwa hiyo kwa mfano bwana akishakuachia hela ya chakula hii hapa, hebu nielezee yale maisha yanavyoanza asubuhi mpaka giza linaingia.
Kwanza unahisi kama anachelewa kuondoka ile hela uipeleke kwenye dubwi. Sababu nataka nikipeleka nikidumkiza 2000, akili yangu inanipa napata 8000 au 10,000. Sasa ndo nakuta siku sasa ndo dubwi limekuendea vibaya. Mama ukitoka pale miguu inaloa yote jasho, hela yote umeliwa kwenye dubwi.
Na bado unatakiwa urudi nyumbani ukapike.
Unaanzaje sasa? Kati una 100 kipande ndo unapoanza kwa Asuma, kwa mama Asumani, mama Mwajuma, unajikuta kama umevurugwa. Jamani nimepika maharage hata siyapendi. Una mchicha hapo shoga, nimepika kisa, na mimi nakipenda hicho hicho nitupakulie. Anakupakulia, unatoka hapa sasa. Unaona anachungulia mama Asumani kashaingia ndani, unaenda nyumba ya tatu. Shoga yangu umepika nini? Mpaka nipika mboga majani sipendi. Shoga yangu mimi sina, nipakulie kidogo. Unajikuta mume anakuja anakuta mboga tatu, kumbe zile mboga tatu hajui zimetoka wapi. Zote umezimalizia kwenye dubu hela.
Kwa hiyo yani ukipewa 5,000 unapewa kwenye dubwi. Unahisi utapata zaidi ili ukalipe mchezo ufanye mambo mengine. Siku unayoliwa hamna shilingi nyekundu ndani, ndio unaomba omba mboga kwa majirani. Mumeo akirudi anajua umepika mboga 7. Kumbe umeziomba omba kwa watu.
Wote nimepita nyumba tatu nne. Ndo maisha yetu.
Hebu niambie, kutoka umeanza kucheza dubwi ni siku gani uliwahi kushinda?
Kuna siku moja nilishinda, nakumbuka nilishinda 180,000. Ile 180,000 nilichokifanya sasa. Cha kwanza nikaenda kununua feni, shughuli yangu ilikuwa siku hiyo na joto hatari. Bebi akajua mwanamke kapata nachezaga mchezo 500 500. Kumbe dubu lilitema siku ile. Lilitema hasa shoga linatoka. Kwanza usipocheza lile dubu ukilala usiku unahisi kwamba kitu kinafaa, yani unaziwazia zile hela ndo zinatoka, zinalia. Wewe ndo unawaza yani hapa saa 12 nikiamka naenda kumgongea mangi nifungulie niingie nicheze. Yaani inatupa wazimu hatari.
Siku gani ambayo ulicheza ukapata sio tatizo, yani kuna changamoto ilikupitia kupitia mchezo wa dubwi mpaka ukasema mimi sitaki kurudia tena?
Shoga yangu tena usiseme unanikumbusha mbali hata natamani kulia. Siku moja nilipewa hela ya watoto ya sikukuu, hela ya nguo tatu. Nikaichukua ile hela, nikasema ngoja nipitie hapa sintazalisha na mimi nitapata hata kijola cha kuswalia. Ile kuicheza hela yote ililiwa. Niambie hiyo ilikuwa saa ngapi? Nimetoka nyumbani saa 2 asubuhi. Nafika pale kwenye dubi naanza kucheza saa 12 jioni. Naanzaje kurudi nyumbani? Nikijiangalia nimeloa jasho, viatu vimeloa, najua jasho limetoka wapi, maji nimemwagiwa, kumbe jasho hela yote nimeliwa. Na kesho ba mtu anataka azione zile nguo. Fanya kama unaniona.
Nakuona shoga yangu.
Nilisingizia babu kafa. Niliua, nifanyeje sasa? Nimeua shoga yangu.
Lazima afe mtu.
Amekufa. Nikawapanga familia nzima, jamani huku jamani ndio hivyo, mkipigiwa simu mimi nimeenda msibani. Kila anayepigiwa simu kweli jamani amekufa. Kweli mkamba mtanilani baadaye mimi ya kwangu yaniendee. Hela nishaliwa kwenye dubu.
Haujawahi kufikiria kuacha?
Siwezi, sidhani shoga yangu. Siku nyingine shoga yangu unapata. Kuliacha? Sidhani. Sio aje sheha nisomee. Mimi mwenyewe.
Ama hata kisomo kujiendekeza.
Hata sio kujiendekeza shoga yangu. Wewe hela tamu wewe. Ukija kupata, ukiliwa kweli uchungu, lakini ukipata unasahau matatizo yote kama nililiwa.
Na kesho unarudi tena.
Tena mapema tu. Sasa nyingine umekula leo 80,000 kesho unarudisha 90. Si umenogewa? Unazibeba ile 80 nenda tena nikacheze. Unachukua na 10,000 ya mboga tena unaenda kuimalizia kule 90.
Nasikia siku hizi mpaka wazee.
Wenye vikongoji tunakutana nao tena tunapishana. Babu niache kama hujui kae pembeni. Tulicheze lile dubwi.
Ya leo mapya. Kwamba mtu hela kula anaenda kuipeleka kwenye kamari ili mwisho wa siku anadhani atapata zaidi, na kuna siku hapati kabisa, yani analiwa yote, anaanza kuomba omba mboga kwa majirani. Hii imekaaje? Shoga yangu mimi naona kama haijakaa poa.
Kwako. Sababu hujanogewa shoga yangu, kitu ukinogewa, haka. Hiyo kwako shoga yangu. Mwanamke aliyezoea dubwi umtoi. Walai umtoi, labda nipewe talaka pale tatu nirudi nyumbani. Nitasema nimeachika kwa sababu ya dubwi.
Mume wako hajawahi kuhisi unacheza huo mchezo?
Ameishi na ameongea hadi amemaliza. Ameita wazee na vikongwe. Lakini siwezi, nitamdanganya nimeacha pale, nitalia kiulongo, kinafiki shoga ushakulia kinafiki wewe hadi makamasi. Nalia hadi makamasi, mume wangu mimi ukinikuta tena nitoe roho sijui sirudi tena. Anaponipa kisogo basi mke wangu nimekusamee.
Anaponipa kisogo naingia kaingia na ama mtaa. Kama leo nilikuwa nacheza mtaa, kesho kutwa nahamia mtaa mwingine. Nalifungia safari tena nje nicheze Tandale ili Manzese wasinione wakampa taarifa.
Hapana, mimi najua ya madude kwa ajili ya wanaume, lakini mpaka wanawake ameharibu akili. Shoga yangu kagoma kuacha.
Ah, siwezi. Nisiwe mnafiki, siwezi. Kesho nitakwambia nimeacha, kesho kutwa atakupigia simu. Shoga, watu tulimuona shoga yako anacheza sehemu fulani, si nitakuwa mnafiki mimi? Ah, sitaki unafiki huo.
Utaki dhambi.
Ah, sitaki dhambi. Dhambi ndogo ndogo niziepuke.
Tunaelekea sikukuu za Christmas. Usije ukatumia hela za watoto kwenye dubwi.
Labda nimshauri mume wangu, bwana usinipe hela, mimi nina matatizo. Ukanunue mwenyewe nguo. Akinipa kwa kweli siwezi. Nitachoondoa hata 20,000.
Ila nimekupenda mkweli.